Hivi kweli ndugu zangu Waislamu, ni sahihi kweli kusema kwamba eti kwenye hii sikukuu ya Krismasi basi we Muislamu ukikaribishwa na Mkristo chakula usile, ni haramu? Ukipewa chakula, umepewa vinywaji na Mkristo yuko anasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wewe usile, ni haramu na ni ukafiri. Hapana.
Sijui kama mzee wetu Allah akuongoze wewe pamoja nasi, kama umefahamu ule muradi wa wanawazuoni wanaposema kwamba jambo hilo ni haramu, chakula hicho ni haramu. Sijui kama umefahamu muradi wa maelezo haya ya wanawazuoni wanapolizungumza jambo hilo. Sasa mimi nataka nikufahamishe kwamba ukiambiwa chakula kile ni haramu, kinywaji kile ni haramu, hawakusudii ile dhati ya kile chakula kama chakula, hawakusudii ile dhati ya kinywaji au zawadi unayopewa kama zawadi, bali muradi wao ni ule msingi ambao umetengenezewa kile chakula. Muradi wao ni ule msingi ambao wewe unapewa hiyo zawadi kwa ajili yake. Kwa hiyo sio dhati ya chakula kwamba ni haramu. Hapo tunataka uelewe vizuri na uelewe vizuri mashehe wanapozungumza uharamu huo. Kwa sababu gani umepewa zawadi hiyo? Sababu ni mnasaba wa Krismasi, sababu ni mnasaba wa wale kusherehekea mathalan kwamba Yesu Kristo ameuawa, Nabii Isa ameuawa msalabani. Sasa ukiangalia jambo hili, Qur'ani inapingana nalo. Qur'ani imezungumza kwamba wama qataluhu wama salabuhu. Sasa kwa hiyo jambo hili ni batil. Kwa hiyo asili ya kitu hichi, asili ya ile zawadi ni batil. Kwa hiyo wama bunia ala alharami fahuwa haram, hadhihi hiya alqaida. Kilichojengwa juu ya haramu ni haramu. Sasa wewe unalolipinga lipi hapa? Elewa vizuri, uharamu sio dhati ya soda uliopewa ukaiweka kwenye friji. Uharamu unakuja kwa mnasaba gani umepewa soda hiyo? Mbona hujapewa siku nyinginezo? Umepewa siku ile ya Christmas. Sasa hilo ndo linalozungumzwa. Jambo jingine,
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, baada audhu billahi minashaitani rajim, sura 21 aya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad na akituambia sisi Waislamu, wama arsalnaka, hatukukutuma wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila isipokuwa wewe Mtume Muhammad rahma, wewe ni rehma. Tumekupa Uislamu uende ukawe nuru ya watu. Uislamu ukawe ndiyo solution for humanity. Mtume analetewa Uislamu, dunia iko kwenye chuki kubwa baina ya Wayahudi na Wakristo. Wayahudi wameshirikiana na wapagani, wako wanawapiga Wakristo. Kwa hiyo Uislamu ukaja kuuhami Ukristo kutokana na madhila ya miaka 600 baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani waliokuwa wanayapata. Kuna kisa cha Ashabul Ukhdudi ndani ya Qur'ani cha Wakristo waliouawa katika mtaro. Kuna kisa cha Ashabu Kafi, vijana wa pangoni waliokuwa wanakimbia Wayahudi wanaoshirikiana na wapagani kuwaua Wakristo. Kisha Mwenyezi Mungu wakati analeta Uislamu, Mtume Muhammad wakati anapigwa na Mayahudi na wapagani, akakimbilia Ethiopia, kulikuwa na utawala wa Kikristo. Ndipo Mwenyezi Mungu akashusha aya inayozungumza kwamba sura ya 5 aya 82, watu maadui wa Waislamu, latajidanna ashadda nasi adawatan lilladhina amanu alyahudi, watu wabaya kwa Waislamu ni Wayahudi. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara, na watu walio karibu na Waislamu tena wenye mapenzi na Waislamu sawa na mapenzi ya mwanaume na mwanamke ni Wakristo. Leo hii wewe
Mzee, hapa umezungumza tawi katika matawi ya kifikhi katika namna ya kuamiliana nao hawa Wakristo, lakini ukasahau asili katika misingi ya kiakida na tauhidi ambao ni alwalau walbarau. Tunapozungumza alwalau walbarau, muradi wake ni alqurbu min almuslimina bimawaddatihim wa i'anatihim wa munasaratihim ala a'daihim wasukna ma'ahum. Hiyo ni alwalau, ni kuwa karibu na Waislamu kwa mapenzi, kuwapenda wao na kuwasaidia na kuwanusuru dhidi ya maadui wao, pamoja na kuishi nao katika miji yao. Na tukisema albarau ni qat'u silati ad-diniya ma'a al-kuffari fala yuhibbuhum wala yunasiruhum wala yuqimu fihim wala yuqimu fi diyarihim illa lidharura, ni kukata yale mafungamano ya kidini pamoja na makafiri. Hatakiwi mtu kuwapenda wala kuwanusuru wala kuishi nao katika miji yao isipokuwa kwa dharura. Na msingi huu wa alwalau walbarau una makana adhima katika Uislamu. Na kufahamisha wewe mzee wangu, msingi huu wa alwalau walbarau una makana adhima katika Uislamu. Yani wanasema wanawazuoni, fahuma awthaqu ura al-iman, yani msingi huu ni msingi ambao madhubuti zaidi katika imani ya Muislamu, katika mkongojo wa Uislamu. Na hili ni kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ameisimulia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, hal tadruna ayu ura al-imani wa awthaqu, mnajua ni upi yani umadhubuti wa imani ya Muislamu? Qultu, nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndo wanaojua zaidi. Qala, akasema alwilayatu fillah, ni kutawalisha kwa ajili ya Allah, walhubbu fillah, na kupenda kwa ajili ya Allah, walbughdhu fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo huu ni msingi madhubuti na mkongojo madhubuti katika mikongojo ya Uislamu. Sasa unatakiwa hili ulitafatan kabla ya kusimama na kusema, wala hakuna mudahana katika jambo hili. Tukisema mudahana, yani tunakusudia ile at-tanazulu amma yajibu ala almuslimi min alghirati ala ad-dini, kutanazal Muislamu juu ya yale ambayo ni wajibu juu yake kutokana na kuionea wivu dini. Sasa unapohamasisha watu wachukue hizo zawadi, wale hivyo vyakula, huo wivu wa dini yao na imani yao utakuwa uko wapi? Kwa maana ya kwamba itakuwa wao hawana wivu wa dini yao na imani yao. Angalia mfano Allah anapomuelezea Nabii Ibrahim, baba wa imani, anasema qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'a, hakika imekuwa kwenu nyinyi kuna kiigizo kizuri kwa Ibrahimu na wale ambao wako pamoja naye. Idh qalu liqaumihim, walipoambia jamaa zao ambao si Waislamu, inna buraa'u minkum, ni jamaa zao hao, lakini wanawaambia inna buraa'u minkum, hakika sisi tuko mbali na nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na vile ambavyo mnaviabudu kinyume na Allah, kafarna bikum, tumevipinga, yani tunakukufuruni kwa hivyo, tunakupingeni kwa jambo hilo. Wabada bainana wa bainakumul adawatu walbaghdha'u abada, na umedhihiri baina yetu sisi na baina yenu nyinyi uadui na bughdha za milele.
Bughdha za milele, hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mtakapomwamini Allah peke yake. Sasa mfano kama huu unatuhamasishaje wewe sisi tukubali zawadi za mtu ambaye anafurahia kwamba Mungu amekufa au sijui Mungu amezaliwa au mengine yasiyotambulikana kutoka kwao? Kwa hiyo ittaqillaha ya Sheikh, mche Allah ewe mzee. Na nukta ya tatu ambayo ndo ya mwisho, msikilizeni huyu mzee anavyosema.
Wewe ndani ya taifa kama hili la Tanzania mnategemea nini? BAKWATA, unajua hizi salafi na hawa Answari Sunna hawa tuwaangalie vizuri. Wayahudi wanapambana na Uislamu kupitia ndani ya Uislamu. Kuna madhehebu. Vita vya mwisho vya dunia ni baina ya Waislamu na Wayahudi. Wayahudi hata 1% duniani haifiki. Walichokifanya ni kutengeneza Wayahudi ndani ya Uislamu, wakaleta madhehebu kama Salafi, Answari Sunna. Huku sisi hatuyajui, someni historia vizuri ya haya madhehebu Salafi, Ansari Sunna. Lengo ni kuwafanya Wakristo wasiutamani huu Uislamu, ili kwenye hii vita ya akhiru zamani kundi lote la Wakristo likawasapoti Wayahudi kuuangamiza Uislamu.
Alkadhabu alashir, madai ya uongo kabisa yasiyo maegemeo yoyote, na lau kama atastakiwa ayathibitishe madai haya basi atahangaika dunia nzima, lakini hapati uthibitisho. Atatuletea tu porojo na maneno ya wanafalsafa eti salafia imeanzishwa na Mayahudi kuja kuupinga Uislamu. Sasa sijui tumsikilize yeye au tusikilize maneno ya wanawazuoni katika salafu saleh. Sikiliza al-Imamu al-Auza'i rahimahullah katika athari aliyosimulia al-Imamu al-Ajurri fi Sharia. Imamu al-Auza'i anasema, isbir nafsaka ala sunna, subirisha nafsi yako juu ya sunna hiyo anayoipinga yeye. Waqif haithu waqafa alqaum, na usimame pale ambapo watu wamesimama, yani katika salafu saleh kwenye dini yako. Waqul fima qalu, na useme katika yale ambayo wameyasema wao. Wakufa amma kafu, na ujizuie kutokana na yale ambayo salafu saleh wamejizuia. Wasluk sabila salafika saleh, na upite njia ya salafi wako waliokutangulia. Hayo ni maneno mazito kuhusiana na kuhimizana sisi kuwa as-salafiyun. Muradi wa maneno hayo anatukusudia kutuambia imamu kwamba kun salafiyan ala aljada, be a serious salaf, uwe salafi wa uhakika mwenye kufuata nyenendo na itikadi za wale wema waliotutangulia. Dawa salafia muasisi wake siyo Yahudi. Dawa salafia imeasisiwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia aya, muradi wa aya ya 100 katika suratu Tauba. Angalia muradi wa aya ya 115 katika suratu Nisa. Angalia muradi wa aya 137 katika suratul Baqara na nyinginezo katika ayati mbalimbali zilizokuja zikaasisi dawa hii. Ahadith za Bwana Mtume SAW sallama malian fil kutubi, zimejaa katika vitabu zikielezea kuasisi juu ya dawa hii, da'watu salafiyatun mubarak, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Ila tuna imani kwa vile dawa inaendelea, itafika siku wataelewa.